Wamesambaratishwa. Maybe ODM ikirudi pamoja itoe mtu mmoja mwenye anaenda deputy president, lakini saa hii Ruto, hata mi najua president hawezi fanya hiyo kitendo, jambo hiyo hawezi kubali ati atoe deputy president kwa ODM hii hawezi. Hii linda ground hii hawezi, anajua akijaribu kuisha. Yeah.
Na sasa wale wakikosa, labda huenda wakajiunga pia na upande wa opposition ama itakuwaje?
Wale wakikosa itabidi wa nini wa support president kwa sababu hadi ni deni. Mtu akisha kupea kitu yake paka umlipe, la sivyo watu wengine watapotezwa hapa mbele. Sikudanganyi. Hadi ni deni.
Lakini sasa Kama labda Rais Ruto labda kama atamwangazia Kindiki kama deputy president na wale watapewa pia wako na huru pia wakutoka watafute na labda nafasi ambazo wanazihitaji.
Ndio maana nakwambia tusipopata deputy president au viongozi wenye walilipwa watabaki, lakini wananchi watatoka, wananchi watatoka.
Kwa hiyo unasema kwamba viongozi ndo wataenda wao kivyao, wananchi nao kivyao.
Kivyao, Wananchi nao kivyao. Viongozi wenye wale benefit watabaki na president, lakini wananchi wataenda kwa chama zingine kuungana kutengeneza coalition tupate mwenye ana compete na Ruto. Yes.
Naam, tupo na DC ambayo ni Friday ambayo nilikuwa nimesema hapo awali.
Yes.
Na pia tupo na Linda Mwananchi. Ni nini kimepangwa pale kwa Linda Mwananchi? Manake pia wewe tunakuelewa kwamba umekuwa umeonekana sana kwa zile rallies za kina Sifuna, Orengo, Sossi na kina Babu Owino. Kipi labda pale mtakuwa mnafanya, ama ni kuna wale ambao wanasema kwamba mmeleta mnataka kufanya mchanganyiko katika NDC na yale mambo yenu mnafanya pale?
Ilikuwa inastahili tuende kwa hiyo NDC yao, kama Oburu angeweka watoto wake pamoja, tutengeneze party. Lakini nakwambia Masi, mpaka saa hii wanavuruga hawa watoto, wanavuruga wakina Sifuna. Sasa mali mtu anakwambia ati mukikuja hapa na huyo babu wenyu huyo wakina Sifuna wenyu huyo, mtaona moto. Sasa mtu akikuthreaten unaenda kufanya nini? So unawacha wanafanya hao. Na sasa sisi tutaongea na wananchi. Ndio maana nilikwambia itafika wakati viongozi watabaki, lakini wananchi watarudi pande ingine. Sasa sisi tumepanga rally ya kuongea na wananchi. Unajua Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo na Osotsi na tuko na mbunge pia. Wabunge wanatoka hapa nini? Wanatoka Nyamira County. Marafiki zangu wengine wanatoka Machakos, wengine wanatoka chama cha Jubilee, wengine wanatoka mpaka Mombasa. Unanielewa? Sasa tunataka kufanya kitu yenye mwananchi anataka, sio kitu yenye leader anataka. Inastahili tufanye kitu yenye mwananchi anataka. Sasa tutakuja kuongea na wananchi watuambie way forward, lakini hao wafanye NDC yao, hatutakanyaga huko, hatutaki mavurugano kwa sababu tukienda huko maybe watu wengine watapoteza maisha na hiyo ni mbaya kwa Kenya yetu. Sasa ndio maana tumeamua sisi tufanye yetu rally yetu polepole na tuongee na Wakenya na hao pia wafanye yao, na tutapatana mbele kwa debe. Asante.
Na nukuu maneno yake Babu Owino, Mheshimiwa Babu Owino kutoka maeneo ya Embakasi East alisema kwamba yeye ana haja na kiti cha katibu kama kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Anataka kuwa party leader na ile SG nafasi yake ipewe Sifuna. Kama sio hivyo basi haitakuwa rahisi.
Yes.
Labda hawa wazungumzia vipi?
Mimi wacha nikwambie, wamejaribu saa hii wanajaribu kutafuta nafasi ya kutenganisha au watu walinda wananchi. Na mimi nawashukuru hao viongozi kwa sababu wamesimama imara na wananchi. Wamesimama imara na wananchi. Kama juzi walipigia Orengo ati Orengo kuja, tuko na nafasi yako tukupe. Orengo anasema ya kwamba mimi siwezi wa support, mimi nataka nafanya kitu yenye mwananchi anataka. Wakitoka kwa Orengo wakapigia Babu ati wewe sasa chukua hii SG. Ati yo Babu akasema ya kwamba mimi siwezi kupigana na Sifuna.
Naam.
Sifuna ndio SG. Mimi kama sio party leader, mimi mambo ya SG siko.
Naam.
Sasa mimi naweza sema hivi, hawa wa viongozi washikane, na mimi najua
Naam.
Unajua Masi, Mungu ako na mambo mengi na kuna kitu inaitwa anga ama nyota ama kibali cha mtu ikifika hakuna mwenye anaweza zuia.
Hakuna mtu
Sasa mimi nawaambia waendelee, kwa sababu sahii Wakenya wote wanajua Babu Orengo na Sifuna na Osotsi. Wakenya wote Kenya county 24 446 wanajua hao. Ukienda mahali unasikia ule ndio Orengo. Juzi tulikuwa hapa na nini hapa Narok. Orengo nilikuwa kwa gari Orengo hapo mbele. Orengo anatoa kichwa anasema wananchi ndio wanasema ati huyu ndio inastahili akuwe party leader wa ODM huyu Orengo, kwa sababu Orengo ametembea na Raila miaka enda miaka rudi. Sasa watu wanasema ati huyu Orengo ndio inastahili akuwe party leader wa ODM. Mwananchi ndio anasema, sio hata Orengo, sio hata sisi watu wa Orengo, sio watu wa wenye wako kwa gari. Mwananchi anaona. Unaona Edwin Sifuna akisimama, wanasema ati huyu kijana anapigania wananchi, inastahili apewe kitu yenye anataka.
Anataka.
Babu akisimama ni hivyo. Hawa ndio wamesimamia wananchi.
Wananchi.
Sasa sisi tunafanya kitu yenye mwananchi anataka.
Kwa hiyo mambo ya NDC nyinyi hamko pale, kile ambacho kitaamuliwa pale nyinyi hamko.
Hatutaenda huko. Hatutaenda, hatutaki mavurugano. Hatutaenda. Tutakuwa na rally yetu na sisi pia tutapanga NDC yetu.
Mtakuwa na yenu kando.
Tutakuwa na yetu kando. Wacha tuone vile wanapanga. Wacha nikuambie sasa. Hiyo ndio inaweza kuwa mwisho wa ODM. Watu wengine wanaweza toka warudi.
Naam.
Na unajua ODM ikishashikana na Ruto hakuna haja. Parties ni mingi. Tunaweza tengeneza hata yetu. Tuendelee nayo. Kwa sababu kwa ground, Masi, kwa ground ni kubaya.
Naam.
Ground ni mbaya. Na enda mali wananchi wanataka. Sasa sisi tunaweza tengeneza yetu, lakini tunangoja hii ya Friday na tutakuwa na rally. Asante.
Naam, tuko pale labda mgawanyiko wa chama cha ODM. Kama wewe kivyako unaweza ukaangalia vile inaonekana kwamba kuna watu ama kuna zile makabila tofauti tofauti ambapo walikuwa wanajiunga na kile chama, ambapo walikuwa wanajiitanisha na kile chama wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa uhai. Na sasa hivi inaonekana kila mtu anasema kila mtu arudi kwao nyumbani, tengenezeni chama chenu, kila mtu akuwe na chama chao. Ndio wakati ambapo tunataka kunyakua labda nyama kwa meza, tukuje sisi wote kwa pamoja na tunyakue kila mtu ambacho anakihitaji. Wafikiria kwamba mgawanyiko wa chama cha ODM kimefungua makabila ambapo walikuwa katika kile chama macho.
Yes, naweza sema hivyo. Ndio maana tumetoka na Linda Wananchi. Hii kitu tuliona kitambo, kwa sababu machinery wa ODM wenye wamebaki sasa hivi wenye wanajifanya wako na pesa, hiyo ndio kitu wanapigania. ODM ibaki ya Jaluo peke yake. Kwa nini nasema hivyo?
Naam.
Saa hii wenye wako wengi kwa ODM ni watu wa Homa Bay, Migori na Siaya na Kakamega, sio Kakamega.
Naam.
Kakamega hata uliona juzi ule chairman wa nini alikataa NDC. Sasa wanataka tubaki na ODM yetu kama sisi Wajaluo. Unanielewa? Ndio maana Edwin Sifuna, Orengo na Babu wameona hii kitu kitambo. Wakaona hii ni ukabila imeanza hapa. Ndio maana tumeanza hii Linda Wananchi, kwa sababu hapa Nairobi useme una support Oburu, hakuna kitu utapata hapa Nairobi. Mimi nakwambia kama una support Oburu hakuna kitu utapata, wachana nayo, hakuna kitu utapata. Kwa sababu gani? Waluhya, unajua hapa Nairobi Wakikuyu number 1. Wanafuatwa na Waluhya, wanafuatwa na Wajaluo, wanafuatwa na Wakamba, alafu Wakisii. Watu wangapi?
Wanne.
Tribe nne. Sasa wewe Linda ground hawataki nani? Hawataki Sifuna, hawataki Osotsi, hawataki nani? Hawataki Babu Owino. Orengo pia wamtaki.
Hawamtaki.
Alafu Kalonzo na timu yake pia wako kwa one term. Unanielewa?
Naam.
Sasa Hawa Waluhya hawa hata Kisii sahii iko one term. Na Wakisii wako Nairobi, Waluhya wako Nairobi, Wakamba wako Nairobi, Wakikuyu wako Nairobi. Alafu wewe unasema ati wewe hutaki Kikuyu, hutaki Mluhya, hutaki Mkamba. Ati wewe Mjaluo, wewe unafuata Oburu, wewe unasema ni two term na Ruto. Na sisi tunajua Wakale wako Eldoret na Kericho. Wakale wenye wako Nairobi hapa ni watu 15. Watakupea kura namna gani ushinde? Unajua sisi viongozi inastahili pia sisi tupige hesabu. Ndio maana unaona Babu Owino saa hii anaenda kwa watu wa shemeji. Juzi jana alikuwa kwa Ramogi ana support Wajaluo. Leo ilikuwa inastahili aende kwa ile nini ya Waluhya. Waweke watu pamoja, ndio akishinda ashinde na kura mingi. Na ndio hivyo Sifuna anataka. Unanielewa?
Naam.
Lakini ukifuata Oburu na wewe useme ati umeshinda kura, ati umeshinda na kura karibu 200, bwana, utatolewa mbio kweli kweli. Nani Wakamba wako kwa hiyo debe, Waluhya hawako kwa hiyo debe, alafu Wakisii hawako kwa hiyo debe. Wewe umepata hiyo kura wapi? Umepata alafu Wakikuyu pia hawako kwa hiyo debe, ati wewe umepigwa kura na Wajaluo na Wakale. Unaona hiyo jambo? Sasa hii Linda Wananchi tutakuwa na watu na watu wanazidi, na saa hii tuliambiwa na viongozi sisi ni watu wa one term, na saa hii mtu yeyote mwenye anasema one term ni rafiki zetu.
Naam.
Hatutaki ukabila Kenya hii, hatutaki ukabila.
Kwa ukabila yenu ni one term.
One term, hiyo ni ukabila. Na mimi wacha nikwambie, watu wanasema ati sisi hatuna ajenda, ati sisi tunasemanga ajenda yetu ni nini? Kwani rais wakati alikuwa na kampeni ajenda yake ilikuwa ni nini? Ni bottom up, bottom up, na mtu wa bodaboda na pikipiki hivyo. Na sisi tutasema ya kwamba hatutaua hii serikali yetu, haitaua Wakenya, haitachukua mali ya Wakenya. Hiyo tu. Mambo mbili. Ukishapea kama mtu muui na unampea chakula ya kutosha na hautaiba shamba yake, sasa nini ingine? Na watoto watasoma. Hiyo tu. Sisi hatuta, sisi hiyo ndio slogan yetu. Yes.
Ruth Odinga tulimwona katika mtandao wake wa kijamii pale Facebook akiweka kwamba kile chama cha ODM bado kitaremain kwa nyumba ama kwa jamii ya Raila Amolo Odinga. Na pia tukaona Winnie Odinga bado amerudi kule. Labda mko na Winnie Odinga, manake kuna siku tumemwona akiwa na kina Sifuna Osotsi, Babu Owino, kunaenda vipi?
Asante. Winnie ni Gen Z. Wacha niseme hivyo. Winnie ni Gen Z na tena angefurahia kama naona chama ya baba yake ina collapse. Nataka ujue Raila ame struggle, amewacha hata familia yake akistrugglia hii chama, na imefika wakati chama imefanya mzuri miaka zote,
Naam. Naam.
na uone kama chama inataka kuanguka kwa tu mwezi 4, chama inataka kuanguka. Ndio ilifanya Winnie akasema pana, wacha arudi nyumbani akae hapa.
Wacha arudi nyumbani.
Na mimi nakwambia kuna kitu yenye siwezi sema hapa, kuna kitu hapa mbele mtaona muone, mtaona mjui. Kuna kitu inaiva hapa mbele.
Lakini familia yake Raila Amolo Odinga tukianzia na Mama Ida wako katika serikali.
Mama ako serikali. Unajua mtu akikuita kazi stahili ukatae. Kazi ni kazi, na ukiniita kazi istahili, yani imaanishi sasa mimi nakusupport.
Wengine wanasema ni mtego.
Hiyo ni mtego, hiyo ni mtego. Na mama pia amesoma, ni mtu mwenye anajua na anajua kitu yenye mwananchi anasema. Kwanza mimi nashukuru mama kwa sababu anajua mwananchi anasema nini na mwananchi anataka nini.
Naam.
Ndio maana wakati Ruto rais alienda kuomba huko Siaya, mama aliongea vizuri kama leader, na hata sahii Winnie anaongea kama leader. Sasa wanajua kitu yenye inaendelea, na mimi nataka kuambia tutasimama na chama cha baba tena tutapigania, kwa sababu hii ODM sio ya mtu binafsi, ni ya wananchi, na wananchi ndio walitengeneza ODM.
Naam.
ODM ilitengenezwa, wengine walipotea, wengine waliuawa, wengine walizikwa kama wako wanaona hivi na unazikwa, ndio hii chama ikue. Sasa hatutakubali pia sisi mtu mmoja ama wawili waharibu hii chama na bado tuko. Yes,
Tunalinda ground na tunalinda mwananchi.
tunalinda Mwananchi. Tunalinda mwananchi.
Tuko na makabila mawili, wacha niyaite makabila, Linda Ground ambayo iko na Oburu Odinga na tuna Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Orengo, Osotsi, Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na wengineo. Certificate iko side gani sasa?
Oh, hiyo nitasema tu kivyangu na hii masomo yangu ndogo hii, mimi najua secretary ya chama ndio inastahili, anajua mali hizo vitu ziko secretary ya chama. Sasa hapo sijui sana, lakini upande yangu najua secretary wa chama ndio inastahili anajua mali certificate iko.
Lakini ashaondolewa.
Hajaondolewa kwa katiba. Edwin ndio bado SG wa chama cha ODM mpaka ifike siku koti irule tuone mambo itakuwa vipi. Sasa hivi yeye ndio amesimamia ODM. Yes.
Tukitoka pale tunaenda kwa Linda Mwananchi. Nani anafund Linda Mwananchi? Maanake inaaminika kwamba kuna wale watu wakubwa sana wana hela katika hii taifa letu la Kenya ndio wana fund ule mkutano wa Linda Mwananchi. Vipi?
Asante. Linda Mwananchi, nasikia watu wengine wanasema ya kwamba hii ni sasa rumors. Watu wanasema ati aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya ambapo ni Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ana fund hii Linda Wananchi.
Naam.
Na mimi nataka nikwambie Linda Wananchi, wananchi ndio wamejitokelezea. Na wacha nikwambie, Babu amekuwa mbunge. Babu amekuwa mbunge kwa kipindi tatu, si ni ya tatu?
Naam.
Haya, Sifuna amekuwa senator wa Nairobi, hii ndio kipindi chake cha kwanza. Osotsi wamekuwa kwa ODM na amekuwa nini? Amekuwa nini? Senator. Na Caleb Amisi amekuwa mbunge. Orengo amekuwa mbunge kitambo mpaka saa hii ako governor.
Naam.
Sasa Linda Wananchi ni slogan na wacha nikwambie, tuna suffer, tunatetea wananchi na hao viongozi ndio wanafanya nini? Wanajiangalia na wanapiga hesabu yao na wanapiga rally yao na pesa yao ya mfuko. Mimi sijawahi ona siku yenye Margaret Kenyatta amekuja kwa Linda Wananchi. Unanielewa?
Naam.
Hakuna siku yenye Uhuru Muigai Kenyatta ameshawahi onekana kwa hii Linda yetu ya wananchi, lakini kuna wafuasi wake, wabunge wa MCA wanaona tunatetea wake, wanakuja wanatujoin. Sasa mtu akikuja, kama for example, kuna msichana anasimama women rep, kuna jamaa anataka mbunge, utamfukuza? Uwezi mfukuza. Yeye pia hiyo umemfurahisha, sasa amekuja kwa hiyo rally, huwezi kumfukuza. Ndio watu wengine wanasema ya kwamba ati Uhuru Muigai Kenyatta ndio anatufinance. My friend, Orengo ako na pesa yake, Babu ako na pesa yake. Jana hata ulisikia alitoa 1 point something kwa akilipia watoto shule. Hawa viongozi na wako wabunge karibu 16. Kuna wengine pia wanatoka mpaka Machakos, wabunge karibu sita. Kila mtu wana contribute. Ndio.
Lakini tukiangazia labda hata kama ni pesa, kila mmoja anatoa pesa pale, Wakenya wanashangaa, na haswa wale ambapo wako katika serikali wanauliza kwamba hauwezi ukatoa pesa ya ile rally, maanake ni kubwa sana, na tumeona pia lori za kutangaza ule mkutano, tumeona mumejipanga kabisa. Wanasema kwamba pesa inatoka wapi na hatujaona pay bill ambayo labda iko
Hizi. Hii Linda Ground ya Oburu wanatoa pesa wapi? Pesa itoki kwa chama. Pesa ya chama iko imelokiwa, iko. Au nayo wanatoa pesa wapi? Wao kama wanasema ati Uhuru anatusupport na hao Ruto, William Samoei Ruto anawasupport na anatuma mpaka ma CS kwa hiyo rally. Sasa kama Uhuru ametusupport iko makosa gani? Kama Ruto anawasupport, Uhuru akitusupport iko makosa gani? Na mimi sijawahi ona kama Uhuru anatusupport, lakini kama wanasema Uhuru anatusupport, makosa iko wapi? Na wewe una kila siku Mbadi, Opiyo Wandayi au Joho wanaenda kwa rally za Linda Ground, pesa inatumwa. Sasa kama hata sisi tunasapotiwa, sawa, iende draw. Yes, iende draw basi.
Tit for tat.
Tit for tat. Yes.
On Friday mtakuwa pale Jacaranda.
Yes.
Si, ni Jacaranda.
Wanasema ni Jacaranda. Yes.
Naam, pale Jacaranda tumeona pia watu wengi wamezungumza wakati ambapo wameona ile post watu watakuwa pale Jacaranda na wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya kile chama cha ODM, labda wakubaliana na maneno kama yale, labda unazungumzia vipi hayo yote?
Hakuna kugawanya. Ukifukuzwa, unajua Sifuna koti ndio imemshika, lakini Sifuna walishamfukuza na Sifuna ni mtu wa siasa, ni mwanasiasa. Sasa yeye agawi, hajaita mtu atikuja kwa Linda Ground. Unaona tu peke yako na unakuja. Sifuna hajawahi pigia mtu ati wewe kuja leo nitakuwa na rally mahali fulani kuja. Na hivi ndio Raila alianza siasa yake. Wengine wanasema ya kwamba ati Sifuna hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Wacha sasa nikwambie, amesimama huko kwao na alianguka, akakuja Nairobi. Hata Yesu Kristo huyu kwao. Yes.
Naam, I'm sorry. Betri ilikuwa kidogo kidogo imeleta mshike mshike, lakini bado tunaendelea. Nilikuwa nimekuuliza kwamba kuna wengi ambao wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya ile ODM, na wengi wanasema kwamba hawezi akakuwa kitu katika taifa hili la Kenya. Labda anasema kwamba alianguka kule kwao, huku atafanya vipi?
Wacha nikwambie, Sifuna mara yake ya kwanza alisimama huko kwao na akaanguka. Yesu Kristo wakati alikuwa ameanza kufanya miujiza kwao, watu walikuwa wanamtusi, wanasema wewe huwezi, huyu hawezi, huyu tumeona vile ana grow hapa. Hivyo tu ni kama siasa. Lakini Sifuna Orengo na Anyang' Nyong'o walikuwa wanaona Sifuna kwa Twitter anaandika English kubwa kubwa, maduong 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 maduong.
No. Msomi.
Wakamtafuta, wakamwongelesha, wakamwongelesha, ndio wakamchukua Sifuna wakampeleka kwa Raila Amolo Odinga. Raila akasema ya kwamba kama nyinyi mmeshamfanyia interview, mimi ni nani nimwache? Hapo jamaa ameanza na aka nini akawekwa SG wa chama, na tangu aweke SG amekuwa moto mpaka akakuja akasimama seneta wa Nairobi akapata. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu mwenye anajua kitu yenye anafanya. Na mtu huwezi ua mtu na bado ako na huwezi muua ati huyu hawezi. Kila mtu hata ukiangalia siasa za Raila, Raila alikuwa ameanza siasa Nairobi, sio nyumbani, sio Bondo, alianza Nairobi na akashika tu na akakuwa hapa Langa, akakuwa hapa nini hapa Lang'ata, akakuwa anza, mtu anaanzanga hivyo. Sasa mimi naweza sema ya ambia Wakenya, Sifuna pia ni mtu, msimdharau, yeye pia ni mtu. Na saa hii kama sio saa hii unataka tukue wakati gani? Mtu anatudanganya ati tusupport hii serikali ati 2032 ndio tutapewa nafasi. Nani atajua tutakuwa 2032? Wewe unajua utakuwa 2032? Sina jambo.
Labda tukimalizia maneno yako ya mwisho manake.